Alhamdulillah, leo nimekwenda pale katika jengo la wakina mama, na si wakina mama tu, bali ni la Waislamu wote. Nikapanda mti na wenzangu wakapanda miti. Kwa hiyo nimeona kuwa kile kituo kile ni kituo ambacho kitasaidia kuzihuisha nyoyo za wale ambao wamekata tamaa kuingia ndani ya msikiti. Maana kuna mwingine anaweza kumleta ndugu yake kafariki, kaaga dunia, analetwa kusaliwa msikitini, yeye ni Muislamu, tena si ajabu kavaa hasa kanzu na kofia, lakini kuingia msikitini haingii. Wanayemuingiza msikitini ni yule maiti, yeye anasubiri akitolewa ndio amsindikize ampeleke makaburini. Msiba mkubwa sana. Ndugu yako, kipenzi chako, jirani yako, Muislamu mwenzako unamuingiza msikitini, wewe unabakia nje, yeye anaenda kuswaliwa, halafu wewe unapitiwa sasa ndio unakwenda kumstiri. Hili jambo kwa kweli si zuri mno, jambo ambalo ni baya. Sasa huenda na tunataraji ukumbi ule ukasaidia sana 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 sana, tukawapata watu hata wengine wapya kuingia katika Uislamu. Na hii laalla imeswadifu na kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye ametueleza jana kuwa maulidi zetu hizi ziwe zinaacha athari, sio watu tunaambulia kumswalia Mtume, kumsifu Mtume, mwisho wake tunakula biliani au pilau tunasambaa. Hapana, hizi maulidi zetu hizi ziache athari. Athari yenyewe kama vile hiyo jengo hilo tufanye chini juu mpaka tulimalize. Moja katika kuacha athari ni hizi harambee hizi. Kuna mama mmoja, Mungu amrahamu na ampe kila la kheri, jana ametoa viwanja 4 na ametoa mifuko ya simenti 10, na Mufti akamuombea marehemu mume wake, akamuombea dua. Sasa tunataka maulidi hizi watu watoe viwanja, watoe wakfu, wafanye harakati, sadaka zichangwe sana kama tutakavyofanya hapa. Kwa hiyo mimi nimezungumza haya, lengo langu ni kumuunga Mheshimiwa Mufti mkono kwa haya aliyotuambia. Sasa mimi ninazindua jambo hili la harambee, na ndio waadhi wangu utakomelea. Mimi ninazindua kwa kutoa mifuko 50.
Takbir! Akbar, takbir!
Katika Uislamu hakuna itifaki kwamba madam shekhe katoa 50 basi mimi siwezi kumkiuka. Toa mpaka 100, mwingine toa 200 na kuendelea. Manzada zada Allahu alayhi. Kwa hiyo mimi nitatoa mifuko 50 hii Jumanne au Jumatano, tamkabidhi mustashari wangu na mustashari wangu atamkabidhi shekhe wetu wa wilaya. Lakini baada ya wiki 2 au 3 nitamuomba tena shekhe anilete mimi hapa nione kazi hiyo inaendelea au imesimama. Nitamuomba baada ya wiki 2 3, mimi Jumanne nitakamilisha. Kwa hiyo mimi nafungua jambo hili adhim ili tufanye harakati na harambee, na sio hili tu. Mimi niliwahipo kuwaambieni nyinyi ndugu zetu wa Kahama, kwa Tanzania nzima mpaka Zanzibar, hakuna wilaya ambayo yenye harakati za dini kama Kahama. Hakuna. Mimi simekaa Dar es Salaam, nimekaa huko vijijini, mnakwenda vijijini, mnasilimisha watu, mnafanya hivi, mnajenga hivi, mnasaidiana, mnakaa pamoja na hivi. Hakuna. Hebu angalieni mama zetu hawa, umoja wao. Niambie mkoa gani kama watu wa Kahama? Hakuna. Kwa hiyo mimi Nimezindua kwa kutoa mifuko 50 kwa kuunga kauli ya Mheshimiwa Mufti. Wabillahi tawfiq.